Ambundo, habari yako?
Salama, kwema?
Safi, vipi?
Safi.
Tuambie tu kile ambacho mnaenda kukifanya kama Young Africans mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Kiukweli mchezo kama unavyozaniwa, mchezo ni mgumu, lakini sisi kama timu tumejiandaa kuhakikisha tunachukua kikombe. Muhimu tumefuata maelekezo ya mwalimu, nadhani siku zimebaki chache, siku zimebaki kama mbili kuelekea mchezo huo. Muhimu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tunapambana ili kuchukua kikombe hicho.
Tunaomba uangalie kidogo kamera afu tuendelee. Namna ambavyo mnazungumza kama wachezaji, kitu gani ambacho mnazungumza mkiwa pekee yenu?
Kikubwa ni tunahamasishana. Ukiangalia ndo nafasi pekee ambayo tumeipata kama timu na tumestruggle kwa muda mrefu kuhakikisha tunafika hatua kubwa na Mungu kasaidia tumefika fainali. Sasa kikubwa ni kuhakikisha tunamalizia vyema fainali yetu kuchukua kikombe.
Safari hii haikuwa rahisi bila shaka. Mnavyohamasishana, kuna baadhi ya nyota wameshachukua hizi medali za CAF, pengine inawapa motisha na nyie kwamba yes tunaweza, na wao wakachukua kwa mara ya pili.
Ya, wanatupa motisha kwa sababu wameshacheza hizi fainali. Muhimu wanatuambia kupambana, kikubwa ni kupambana kuhakikisha na sisi hizo medali tunazivaa.
Umekuwa mmoja ya nyota ambao wanakwenda kuandika historia, pengine hata kombe msipochukua kuna medali zile za CAF. Wewe kama mchezaji unajisikiaje?
Kiukweli najisikia faraja kwa sababu ndo malengo ya timu na ni malengo yangu binafsi kuhakikisha tunafika malengo ambayo tumejiwekea kama timu. Kikubwa ambacho tumejiwekea kiukweli ni kushinda fainali hiyo, ya pili ni baadaye.
Bila shaka walimu wameshazungumza nini kuhusiana na mchezo huu, pengine ni mgumu na namna ambavyo wapinzani walivyo. Nyie tahadhari gani mnachukua hasa?
Si tahadhari tunaochukua kiukweli, inabidi kuwaheshimu wapinzani na kucheza kwa discipline kuhakikisha tuna maintain mchezo na kupata matokeo.
Mashabiki wanahitaji kusikia nini ambacho mnazungumza nyie kama wachezaji. Vingi vimeahidiwa, rais ameweka pesa, ametoa ndege pia kwa ajili ya mchezo huo.
Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti. Sisi hatutawaangusha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua kikombe.
Nasikia pesa za Mama Samia, basi wachezaji wote kila mtu ana furaha. Bila shaka hili mmelisikia, milioni 20 kila goli.
Kiukweli tupo kuzipambania pesa za mama, hatutokubali kuziachia.
Na mmemwambiaje Rais Samia Suluhu Hassan sasa?
Aendelee kututia moyo, atuunge mkono hivyo hivyo, kikombe tunakirudisha Tanzania na tunakichukua.
Mnawaza kuhusiana na treble?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua.
Lakini mnaitamani.
Tunaitamani sana.
Zungumza na mashabiki sasa.
Kikubwa mashabiki wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu tunawakaribisha Jumapili kwenye fainali waje wapate burudani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mchezo huo.